Stori kubwa ni Davido kumtimua mwimbaji Lil Frosh kwenye lebo yake DMW. Hii ni baada ya kuthibitika kwamba mwimbaji huyo Kinda amefanya kitendo cha unyanyasaji mara baada ya kumpiga na kumuumiza vibaya mpenzi wake. Kupitia ukurasa wa Instagram, Davido ameweka taarifa kwa waandishi wa habari ambayo inaeleza kama lebo Davido Music Worldwide imevunja mkataba wa kufanya kazi na msanii Lil Frosh na wanapinga vikali vitendo vya unyanyasaji. Taarifa za Lil Frosh kumpiga mpenzi wake ziliwagusa watu mbalimbali nchini Nigeria, akiwemo Paulo Coelho Rude Boy ambaye alisema Lil Frosh ana bahati sana kwa kuwa msichana huyo sio dada yake, vinginevyo ingekuwa mambo mengine. Well, baada ya haya kutokea usiku wa kuamkia leo, DMW ya Davido wamemtangaza Lia @yes_Lia kama msanii mpya kwenye lebo hiyo na kufanya list ya wasanii chini ya lebo hiyo kufika 10 akiwemo Davido Official mwenyewe. 2016 Davido alijiondoa kwenye lebo ya HKN Music, lebo iliyomtambulisha zaidi kwenye soko la muziki kimataifa, na kuanzisha lebo yake ya DMW ambayo mpaka sasa imekusanya wasanii 10 na inatajwa miongoni mwa record label kubwa barani Afrika kwa sasa. Yes, of course.